Picha linaanza mtaani, tunamwona mzee akipiga mbio nyingi sana akikata mitaa kila kona na bila hata kuogopa. Watu wanamshangaa, huyu vipi, inakuwaje? Lakini yeye yuko bize, anakimbia na anagongana na watu bila sababu. Lakini kumbe mbio zote hizi ilikuwa ni kukimbilia sehemu kwa huyu mzee anayejulikana kwa jina la Banda. Anamgongea mlango, kumbe kijiji kizima hicho hakuna mwenye gari isipokuwa Banda. Na mbio za huyu mzee, mbio zote hizo ni kwa sababu mke wake ni mjamzito. Ni kwamba anakwenda kujifungua, siku zake zimekaribia. Sasa amefika huko kwa mzee Banda. Mzee Banda akawa analingalinga, la mwisho siku kakubali kwa ajili ya kuchukua gari. Mzee anafika nyumbani, anamchukua mke wake kwa ajili ya kwenda hospitali kujifungua. Wamefika hospitali, mzee kiti cha moto hakikaliki, yuko bize, anatembea tembea zile ruti kwa wazee, ambapo akiwa yuko anafikiria vitu bado havijakaa sawa au anasubiria kitu fulani ambacho apate shauku kubwa, lakini hichi ndicho kilichomkuta. Mama anamwambia tulia mwanangu, mambo yatakaa sawa, kwa sababu tu huyu jamaa ni mtoto wake wa kwanza, yuko bize. Lakini nikukumbusha kwamba huyu mama na huyu kijana wake ana mapenzi sana kwa mwanae, na imefikia time mpaka huyu kijana anamkingia kifua mke wake, lakini mama hawaelewani. Kwa kifupi ni kwamba mzee baba anampenda mke wake sana, lakini na mama pia anataka mapenzi ya mwanae. Sasa yuko anapiga story hapo, anampumzisha kwamba tulia mwanangu, mtoto wako au mkeo atajifungua salama. Wakiwa hapo, mama anamwona anabadilika, kumbe ni kwa sababu tu anakuwa ana wivu na mwanae, kwa sababu huyu kijana anampenda sana mke wake. Lakini kijana anamwambia mama, tulia, mimi nakupenda, mke wangu nampenda, wote ninawapenda. Kwa bahati nzuri sana mke wake anakuwa ameshajifungua tayari hapo hospitali. Mzee anaonekana anatoka huko ndani ya chumba cha mke wake ambapo amejifungua, anagombana na familia yake, mama yake na mdogo wake, hawaelewani. Amemkataa mtoto ambaye amejifungua, yani yule ambaye alikuwa anamsubiri kwa shauku kubwa, ambaye hakutulia, hakukaa. Kwa nini kamkataa? Kwa nini kamkimbia? Kamwachia mke wake. Mama anaenda kumwangalia huyo mtoto ni mtoto gani? Lakini cha ajabu ni kwamba huyo mtoto kumbe ana ngozi ya tofauti, yani ni albino. Mama amekasirika, yani mzazi wa huyo kijana amekasirika, na mwisho wa siku kijana anaondoka, familia yote namtenga huyu dada, amebaki peke yake akiwa hapo hospitali kwa machungu. Hakujua nini mwisho wa safari yake, lakini yuko na huyu nesi ambaye anamchukua mtoto kwa sababu tu nesi kazi yake ni kwa ajili ya kusaidia watoto, anambembeleza mtoto. Na baada ya hapo mama anaonekana anarudi nyumbani. Kurudi nyumbani baba amefura, lakini pia hata familia nzima imefura. Anamwambia mke wake, mimi sikutambui na sikutaki kwa sababu huyo sio mtoto wangu. Na hapo sasa inatokea baba anaanza fujo na kumfukuza mke wake ili tu aondoke kwa sababu amezaa mtoto ambaye ni albino. Kumbuka alikuwa anampenda mke wake, lakini sasa kwa sababu ya hizi desturi za kuonekana hawa watu, anamfukuza mke wake, anaondoka bila kumpa chochote. Anaondoka hapo, mama anamchukua mtoto akiwa na mapenzi mazito na mwanae. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba amechukua taksi anaondoka, lakini hajui anaenda wapi. Amekutana na huyu dereva hapo ambaye kwa mapenzi makubwa akampenda, na kijana huyu akawa ameshakuwa tayari wapo na mama yake. Kijana amekuwa yani bonge moja la handsome. Sasa akiwa huko tayari, kumbe nikukumbusha kwamba alikuwa amependana na yule ambaye ni dereva, akamchukua akaanza kumsaidia na akamlea huyo mtoto, amekuwa naye mpaka hapo, mpaka huo muda anafika, anamletea zawadi na anakuwa na furaha sana huyo kijana ambaye ni albino. Nikukumbusha kwamba huyo kijana anakwenda kwa jina la Joseph. Sasa Joseph akiwa hapo anapewa zawadi na ambaye ni baba yake wa kambo na anafurahia. Kibaya zaidi au kikubwa ni kwamba huyu mtoto amefungiwa ndani, hajaruhusiwa kutoka nje kwa namna yoyote kwa sababu tu ya shida ya ngozi yake. Mama Joseph anachokifanya ni kumfundisha mtoto wake kusoma akiwa hapo hapo nyumbani. Anakimbilia kwenye nyumba ambayo anakutana na mtu ambaye wanamuogopa mtaa mzima, wanamuona kama kichaa, lakini kumbe huyo mtu ndiye aliyemsaidia Joseph, akamsaidia akampeleka ndani. Akiwa huko ndani, huyu mzee alikuwa ni mtu ambaye kumbe yuko poa na anapiga mziki vizuri sana, na akamchukua Joseph akamwambia muonyeshe kitu na kutengeneza gari ya Joseph. Baadaye akamwachia gari yake na akasema, subiri kwanza, nataka nikuonyeshe kitu hapa ambacho utakifurahia, usiondoke, subiri hapo hapo.
Baadaye anaingia ndani mzee huyo na kurudi na gitaa, ambalo gitaa hilo alikuwa akimuonyesha Joseph kwamba funza mziki nikiwa katika umri wako, na baadaye akawa anafanya kazi ya kumfundisha Joseph, na Joseph akafurahia hiyo kitu, na mwisho siku wakawa marafiki kuanzia hapo. Kumbuka ni kwamba huyo mtu ambaye anaogopwa kijiji kizima, mtaa mzima hawamuelewi kwa sababu ametengwa. Yani kwa kifupi ni kwamba maisha ya Joseph yanafanana kabisa na huyu mzee ambaye ametengwa. Joseph anatengwa na familia yake, yani amekataliwa na babake, lakini na watu wengine wa nje wanamkataa. Hii ndiyo ilikuwa life ya Joseph. Kwa hiyo Joseph akapata mtu ambaye wanafanana lifestyle na mwisho siku wakawa marafiki. Baadaye sasa Joseph akamkubali sana huyo mzee na mwisho siku akarudi nyumbani. Kwa mara ya kwanza Joseph anapelekwa shule, na hapo shuleni anakutana na miundombinu ambayo inakuwa ni migumu sana kwake. Yani kwa kifupi, watu ambao wanamdisi kinyama huyo Joseph, watu wanamwona kama kinyaa, wanamtema mate. Joseph ameingia kwenye dimbwi lingine ambalo la kuogopwa na hawa watu. Sharon anamkubali Joseph kukaa pamoja kwenye siti hiyo moja, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Mafunzo ya shule kama kawaida yakaanzia hapo, na akamwambia jina langu mimi ni Sharon. Joseph anakuwa na mapenzi mazito na huyo dada au huyo mwenzie anayekwenda kwa jina la Sharon, na mwisho wa siku kama rafiki wakaendelea. Sasa wakiwa huko shuleni, Joseph kwa sababu anapenda mziki akapewa kitabu hicho ambacho ni cha mziki, yani theory za mziki. Wakiwa wanarudi nyumbani, wazee wa kazi wakamwona Joseph, wakaona kwamba hii ni mali inayopita mtaani hapo. Kwa hiyo Joseph akaingia kwenye dimbwi lingine zito. Kwa hiyo washikaji wakaanza kumtamani Joseph kumchukua kwa ajili ya kumchukua viungo vyake kama inavyozoeleka kwa watu wengine albino, jinsi wanavyofanyiwa vitu vya ajabu. Joseph akiwa ametoka shuleni, anarudi nyumbani akiwa na huyo rafiki yake ambaye ni Sharon. Kumbe wale wazee wa kazi walikuwa wanamchungulia kipindi hicho, wakiwa huko wanajipanga kwa ajili ya kumkamata. Lengo lao ni kumkamata Joseph. Hawana shida na Sharon, lakini shughuli yao kubwa ni kwamba apate mtonyo kwa huyo Joseph. Sasa kimbembe kinaanzia hapo, Joseph anakamatwa na kupigwa na hawa jamaa, lengo wamkate viungo, lakini Sharon anakimbia. Hizo mbio zikamsaidia kwenda kufanya mambo mengine kwa ajili ya kuita watu wengine huko wamsaidie Joseph. Kwa hiyo Sharon amekimbia. Akiwa hapo wazee wanabishana kwamba mkate wewe, mkate wewe, mkate wewe, mkate wewe. Yani unajua damu ni nzito kuliko maji. Baadaye huyu Joseph akapigwa panga la mguu. Watu wanashangaa damu kwa sababu ni kitu ambacho ni kigeni. Bahati nzuri anakutwa Joseph hapo hajitambui, amekata, yani amekata pumzi, sio kufa. Anachukuliwa Joseph, anapelekwa hospitali mbio mbio nyingi, anapata msaada kwa watu hao akiwepo mama yake. Mama yake kavurugwa akili, kachanganyikiwa, anaomba Mungu mwanaye atoke akiwa salama. Wakiwa hapo hospitali baadaye Joseph akazinduka, lakini alivyozinduka anakuja Martin ambaye ni baba yake wa kambo huyu Joseph, yani mwenye mapenzi ya kweli kwa mama yake Joseph pamoja na huyo Joseph. Wakiwa hapo wakafurahia na kuona kwamba mtoto ameamka, na baadaye wakarudi nyumbani. Huyu mamake Joseph anaenda kwa huyo rafiki yake kipenzi akidai kwamba mwache mtoto wake mara moja, akiwa hapo aende mjini, na kweli mtoto anabaki hapo, lakini Joseph anatoka kwa kunyata kwa sababu huyo anti yake amelala usingizi. Joseph anaondoka, lengo lake kubwa ni kwenda kwa yule mzee mpiga gitaa. Anafika hapo, lakini mzee kakasirika kamaindi, kamwambia rudi nyumbani, hautakiwi kuwa hapa. Kumbe huyu mzee alipigwa biti na yule mama yake kwamba sikutaki kabisa ukae karibu na mwanangu. Kwa Joseph amefika hapo akiwa na mapenzi kabisa kwamba huyu baba ndiye kimbilio lake, rafiki yake, lakini mwisho wa siku mzee anamwambia ondoka. Lakini kizuri zaidi ni kwamba huyu mzee anampa gitaa Joseph kwamba nenda utajifunza mwenyewe, sitakufundisha tena ili gitaa, bali kajifunze mwenyewe na utaweza. Josefu akiwa darasani anaonekana anti yake anakuja kumwita Joseph, kumbe kuna msara umetokea nyumbani na hatujui ni nini, lakini ghafla tunakuja kushuhudia kumbe baba yake wa kambo Joseph pamoja na mama yake amefariki. Kikao kinafanyika hapo nyumbani cha familia, yani wazazi wake Joseph, yani mama yake Joseph na yani wajomba zake wamekaa hapo kikao kwamba huyu mtoto hatakiwi kubaki hapo, anatakiwa ondoka aende kwa baba yake, lakini watu wanabishana hapo kwamba baba yake alimkataa. Huyu anayemtetea hivyo ni anti yake ambaye amekaa naye kwa Karibu sana. Anamwaga Sharon hapo, mapenzi hana namna, inabidi tu amwage Sharon aondoke aende mjini. Basi anaambia kwamba kama milima inakutana na sisi tunakutana huko baadaye. Safari ikawa hivyo, mtu kafika nyumbani kwa shemeji, na Joseph anashangaa kumbe kuna mjengo mkubwa ambaye babake amejenga, na anamkuta mamake wa kambo yuko hapo tayari anasubiriwa baba afike. Bahati mbaya baba hajui hili wala lile, anashangaa mjomba amekaa hapo, wanamwambia karibu dina. Wakiwa kwenye dina hapo sasa mzee anaanza kufunguka, mke wako wa zamani amefariki dunia na huyo unayemuona hapo ndio mwanao. Mama anainuka hapo amemaindi, nyumba inawaka moto, inakuwa haieleweki. Ni kwa sababu tu mzee alifanya makosa, nyumba yani chakula kinavurugika, hakieleweki. Lakini kinachofuata hapo ni kwamba Joseph amekaa hapo, ndo nyumbani wa mjomba wake na yule anti yake wote wameshaondoka, wamebaki wenyewe. Imebaki ugomvi, baba yake Joseph na mke wake wanamaindiana kwamba haiwezekani, miaka 12 yote hujawahi kuniambia chochote, leo hii unakuja kuniambia kwamba na mtoto, na mwisho wa siku ulikuwa unatengeneza kitu gani? Lakini huo ugomvi hauwezi kuendelea kwa sababu ishatokea. Mwisho wa siku mama amekaa hapo nyumbani, anamwambia pochi yenye hela haionekani. Mzozo unatokea, anaulizwa Josefu, hujachukua hela pale ndani? Anamwambia mimi sijui na sijachukua. Mama akishatengeneza zengwe, Josefu anaingia kwenye msala mzito kwamba yeye ni mwizi, na mwisho wa siku Josefu anakataa kwamba mimi sijachukua hiyo hela, baba, sijachukua pesa. Lakini mama yani sauti ya mwanamke ina nguvu. Josefu anakula kipigo chumbani na baba yake anavuliwa mkanda na kuanza kupewa kichapo kizito. Baba haelewi hili wala lile zaidi ya mke wake. Josefu maisha yake ni ya kunyanyaswa mwanzo mwisho. Lakini sasa ikapangwa ya njama, basi inabidi Joseph aende shuleni, na mwisho wa siku akakutana na rafiki yake huko ambaye hakumnyanyapaa, akakubaliana na maisha ya Joseph kwamba Joseph ni mtu kama mimi, akawa ndo rafiki yake wa kwanza wakiwa hapo darasani. Joseph anapeleka kwenye sehemu ya theater ya mziki hapo. Mziki unapopigwa na unapotengenezwa mziki, Joseph yuko na lile gitaa ambalo aliachiwa na yule mzee huko kijijini, bado yuko nalo. Wakiwa hapo anapiga, anaimba wimbo ambao ni wa machungu, anamkumbuka mama yake, anamkumbuka babake ambaye ni Martin wa Kambo, lakini hana namna. Mwisho wa siku anakutana na rafiki yake yule wa zamani ambaye ni Sharon. Wanagongana sehemu ya korido wakiendelea kuelekea darasani. Kwa mapenzi anarudi kama zamani. Sharon anakutana na Joseph, anaendeleza upendo wao kama ule wa zamani. Akamwambia Joseph, wewe ni mwimbaji mzuri sana, unaonaje nikupeleke kwa jamaa ambaye anafanya ni producer mzuri? Akiwa hapo anashangaa, Sharon akampeleka kweli kwa producer ambaye anatengeneza, yani mtayarishaji wa mziki. Basi Joseph akaingia studioni na kuanza kupiga kazi kama kawaida. Baadaye mapenzi yake bado anamkumbusha akiwa na Sharon. Ghafla tunashangaa kuona redio zinaanza kutune mziki ambao ni mwimbaji Joseph. Kwa hiyo Joseph akawa ameshapenya katika mji mzima, nchi nzima hiyo, nchini kwao. Basi Joseph akawa amepata umaarufu mkubwa. Mwisho wa siku akawa anapata mashaka. Joseph kwa mara ya kwanza ameandaa konseti, yani kwenda kuperform. Joseph haelewi, lakini Sharon anamwambia bwana, tumetoka mbali mpaka tumefika hapa, sio kwa ajili ya kuquit, yani kuacha kile ambacho tumekiandaa. Kwa hiyo inabidi uendelee na kwenda kuperform hilo tamasha. Lakini kabla hajaondoka hapo, Joseph anakutana na shangazi yake, anamkumbatia kwa sababu huyu shangazi yake anaonyesha mapenzi tokea zamani na alikuwa amefurahi sana kumwona Joseph anaenda kuperform hilo tamasha. Bahati mbaya au bahati nzuri, huyo shangazi yake anamwambia Joseph, nimekuja na mtu ambaye natamani uonane naye kabla haujaenda kuperform. Na kweli anaenda kumuonyesha. Joseph anaenda kukutana na baba yake ambaye alimkataa kipindi hicho, alimpeleka boarding. Yani unajua wazazi wengine anampeleka mtoto wake boarding kwa ajili ya kumtupa tu kwamba basi akae huko, kitakachomkuta ni hivyo hivyo. Joseph akiwa hapo kuona kwa mara ya kwanza kukutana na babake ambaye alikuwa amekaa naye mbali kwa muda mrefu, akashangaa, akamuuliza, we mshua, umekuja kufuata nini hapa kwangu? Unatafuta nini ambacho kimekuleta mpaka sasa hivi hapa? Akamwambia, muda wote ulikuwa wapi mpaka unakuja kuniomba msamaha? Na akamwambia, kama nilikuwa msamaha, mimi siko tayari kukusamehe kwa sababu nilichokuwa nahitaji kwako ni mapenzi kama baba. Leo hii kitu gani kinachokuleta kwangu? Au kwa sababu nimepata umaarufu ndio maana umekuja kwangu? Mzee anabaki na kigugumizi, haelewi hili wala lile. Na huyo mzee anasisitiza kumwomba msamaha mtoto wake, lakini mwisho wa siku Anamwambia kwanza haukuwahi kutupenda mimi na mama yangu ulitutelekeza. Mzee akamwambia niliwapenda wote, nilimpenda sana mama yako, ila tu basi kwa sababu ya utoto na kipindi hicho nilikuwa sijitambui na sikuwa baba bora. Na mwisho wa siku Joseph anamsamehe baba yake, anaondoka hapo na kwenda kuperform mziki wake kama kawaida. Akiwa hapo anaperform mziki wake, akaimba wimbo ambao ni mzuri sana, akamwambia kwamba sasa yuko huru, yuko huru katika mambo yote. Kikubwa ni kuamini kwamba wewe ndiye peke yake unayeweza kufanya mambo yako ambayo unaweza kuyaamini, na usikubaliane na usifungwe na chochote. Movie inakwenda kwa jina la Can You See Us? Hii imetengenezwa huko nchini Zambia, na kikubwa, funzo kubwa katika hii movie ni kwamba usimkatae mtoto. Unayetegemea kwamba atakusaidia kumbe sio. Basi tuishi kwa mapenzi, ndivyo movie ilivyotengenezwa na unyanyapaaji na mawazo mabovu tunaowapenda. Na huyu kijana Joseph anarudi kwa mzee yule ambaye alimsaidia. Movie inakuwa imeishia hapo. Mtazamaji, nafikiri umejifunza kitu. Basi alikuwa ni hayo. Asante, bye bye.